Ule utaratibu, anaachia singles kama njia fulani ya zamani hivi, lakini ni sawa kabisa, kwa sababu wakati mwingine ukiziachia zote pia unaweza kuwaparaganya labda mashabiki wako, lakini kwa mtindo wa kuziachia as a singles zote zinakuwa zimekaa katika mtiririko fulani mzuri sana. So karibu sana, na kuna mengi sana ambayo tutaweza kuyafahamu leo. Hivi hii ina version ya kwanza, eh?
Yes, ila version ya kwanza niko na Prime Number.
Uko na Prime Number, okay, ambayo ipo kwenye album ama
Yes. Haipo. Hiyo itakuwa kwenye mixtape.
itakuwa kwenye mixtape? Okay, ulishai release as a single au uli release, eh?
Yes. Kitambo kidogo.
Okay, sikubahatika kuipata nadhani.
Yeah. Okay, ndakutumia.
Yeah, like, okay, safi kabisa.
Yes, yeah.
So now kwa nini ukaamua kuirudia na kumweka Stereo?
Niliamua kuirudia kwa sababu ni nyimbo ambayo watu wengi walikuwa wanaipenda na naweza kusema ndio nyimbo ambayo ilinitambulisha kwenye game.
Okay.
Kwa sababu nakumbuka hata Chindo Man kwenye show yake ya Chindo Festival ya kwanza 2017 aliniita kwa sababu ya hiyo nyimbo.
Vizuri, eh? Yeah.
Yes.
Ah, okay.
Kwa hiyo Arusha watu walikuwa wanaipenda sana, Morogoro, kila mahali.
Okay.
Kwa hiyo nikaona nikafanya part 2, nilifanya na Nyenza MC.
Okay.
Lakini pia nikaona bado watu wanaendelea kuitaka kwa sababu watu walikuwa wanafanya kama challenge, watu wanachana kuhusu nisome. Brother KBC naye shout out sana kwa sababu naye ni mmoja kati ya watu ambao aliipenda sana ngoma na akaniambia hii ngoma ni kubwa na unaweza ukaifanyia zaidi na zaidi.
Okay.
Yes. Saluti pia brother, wote walikuwa wanaipenda hiyo ngoma.
Manguli wote wame appreciate, yeah.
Yes. Kwa hiyo nilivyoona kwamba ninafanya album nikasema ngoja niifanye remix, ndo nikaona nikae na Stereo.
Okay. All right.
Yes.
Kuna baadhi ya MCs umewataja humu, Guru, Jizz Mabov, Langa, umeona, eh?
Yes.
As well Salu.
Yes.
Sijui kwa namna gani wamekuinspire, especially hao ambao wameshatangulia, Jiz na Langa
Taja Langa, nimemtaja Jiz na Guru, wote wamefariki.
na Guru, yeah. Wote wamefariki, yeah.
Lakini nikasema japo kwamba yani nijaribu ku convert kwamba japo wameondoka, lakini kupitia lyrics zao sisi tunaendelea kuwasoma.
TikTok. Yeah.
Lakini nimesema wasome kwa sababu kupitia wao tunajifunza vitu vingi, walitufundisha vitu vingi sana, hata sisi tunafanya size game kwa ajili yao.
Okay.
Kwa hiyo nikawa najaribu kama kuongelea wote wamefariki, lakini still wamefanya vitu vikubwa. Pia nimemtaja Jmo. Jmo ni mentor wangu sana. Kwa hiyo nimesema nasoma majukumu, nasoma ninavyojua. Salute kwa Jmo, mawazo mvua na jua. Pia naye ni mtu ambaye ameniinspire sana, naye pia nimemweka humo kwenye ngoma. Wako wengi, Prime Number mwenyewe. Kwa hiyo nimejaribu kuelezea jinsi tu ya kucheza na maneno kwenye kusoma soma yani.
Alright.
Yes.
Kuna swali moja pale ambalo tulikuwa tujali nani, nilikuwa nasema how hard hizi pirika pirika za make pengine ndo zipi ambazo zinawafanya wasanii wengine labda waogope. Kuna ugumu ama ni njia zipi ambazo umeweza kufanya ukawa unaweza kufanya releases za singles kwa mfululizo?
Yeah.
Labda unaweza ukaiweka wazi kidogo na wengine wajifunze
Of course kwanza mimi nawashukuru sana nyie, nakushukuru sana wewe binafsi.
pamoja sana.
Na najua unajua toka tulikotoka.
Yeah,
Lakini pia nawashukuru na wengine ambao wana support. Kwa kweli sio kazi rahisi, yani sio kazi rahisi kabisa.
definitely.
Mimi mwenyewe nafanya kazi Tanga, naishi Moro, kuja Dar ndo kama hivyo kwa chance inatokea, kwa hiyo unajigawa hivyo.
Sio mchezo, sio mchezo. Yeah.
Yeah, kwa hiyo kikubwa ni kwamba niliamua kuachia single nyingi kwa mara moja kwa sababu albamu ina nyimbo nyingi. Albamu kule tayari kuna Raskas yuko pale, kuna kina Bonta, kuna kina Saluti, watu wanamu ya kuwasikia pia.
Yeah, Russell.
Kwa hiyo nikasema ngoja niachie hizi ngoma 5 kwanza ili watu waweze kuzisikia, alafu hizi 20 ngapi zilizobaki 21 watakuja kuziona kwenye album.
Album ambayo inakuwa drop lini?
Yeah. Album bwana natarajia itoke baada ya Christmas, Mungu akipenda, nakamilisha mambo ya cover na kudurufu.
Okay.
Kwa hiyo nategemea baada ya Christmas Mungu akipenda, lakini tayari sijapanga rasmi, nitapanga rasmi soon kwenye Instagram page.
Okay, utatupa taarifa hapo.
Yeah, lakini nitakupa taarifa. Yes. Na nitakuletea kopi yako, yes.
Bila shaka. Raskas lini? Raskas ya Raskas tunaisubiria.
Raskas bwana ilikuwa niiachie kabla ya hii, lakini nikawaza nikaona kwanza acha tu itoke kwenye album.
Okay. I see kwenye album, eh?
Itoke kwenye album.
Okay.
Nafikiri ndo tutairelease ya kwanza baada ya kuachia album.
Ah, baada ya kuachia album.
Yes, tukiachia album rasmi nafikiri ndo tutaiachia.
All right. All right.
Yeah.
I see.
Na Raskas story yake nafikiri nilishakupa kidogo siku ile ya tulivyokutana.
Ah, ulishanipa jinsi ambavyo mlivyoweza
Yes, tulikutana tu kwenye mtandao. Ya, nilikutana naye nika na appreciate. Alikuwa ametoa t-shirt zake fulani hivi za kadi ya artisti, ilikuwa kama ni artisti 10 15 hivi wakali. Sasa naye akatoa t-shirt zake kupitia ile kadi.
Okay.
Kwa hiyo baada ya pale mimi nikawa nimetaka ile t-shirt, tukaanza kuwasiliana na nini na nini. Baadaye ndio ikaja mambo ya muziki na nini, akaniambia nitumie ngoma zako, nikamtumia baadhi ya ngoma zangu akazisikiliza. Akaniambia bwana, kabla ya kufanya ngoma na mimi inabidi tuingie contract kwamba kwanza na wewe ufanye ngoma na mimi.
Okay.
Kwa na mimi akanitumia beat na nikaingiza kwanza ngoma mistari 8 kwenye nyimbo yake, akaniambia imba Kiswahili, nikaimba, alinielekeza hadi vitu vya kuimba.
Yeah.
Kwa hiyo nikamtumia, alivyopata akaisikiliza akanitumia, then ndo akanitumia sasa yeye, akaniambia sasa nitumie beat yako kwa ajili ya mimi kuingiza. Kwa hiyo ilikuwa ni kama contract fulani.
Yeah.
Yeah, lakini kwangu mimi ilikuwa ni kitu kikubwa.
Ambayo imelipa.
Kwangu mimi ilikuwa ni kitu kikubwa sana.
Yeah.
Na sikuwa na rekodi, wakati anaingiza vocal zake, alikuwa live, aliniwekea live Insta, alikuwa yuko na washikaji kibao kina Corrupt, mani machizi kibao wale machizi wake. Yeah, kina Canvas. Kwa kwangu mimi ilikuwa ni kitu.